Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya usiku wa leo ambaye ni saa tunaingia saa 5 kamili. Namshukuru Mungu kwa sababu ametupea fursa nyingine ya kuweza kujifunza matendo yake makuu na ya ajabu. Na pia namshukuru Mungu kwa sababu imempendeza tuweze kukutana tena siku ya leo. Ninaamini kabisa Mungu amekulinda mchana kutwa, amekupea neema na amekupea kibali. Karibu kwenye kipindi cha leo, na leo tunaenda kujifunza, tunajifunza namna ya kulitumia neno la Mungu kabla ya kulala. Namna ya kulitumia neno la Mungu kabla ya kulala. Jana nilifundisha kuhusu kuomba. Ni vizuri ukishaomba hakikisha aidha kuanza ama umalize umesoma neno. Usiomba na ulale bila kusoma neno la Mungu. Hakikisha siku zote ukishaomba, ukimaliza soma hata fasi moja, halafu ulale, halafu itafakari, mwambie Roho wa Mungu akusaidie kutafakari, ama usome neno la Mungu kwanza, halafu ndio baadaye uje uombe. Maana hilo neno ndio msingi wetu. Hilo neno ndio Mungu mwenyewe huwa anaongea kupitia neno lake. Yesu wakati anapaa anaambia wanafunzi wake, nimeenda lakini sitawaacha peke yenu, nitawaacha na msaidizi. Nitawaacha na msaidizi. Na huyo msaidizi ni neno ambalo ni Roho Mtakatifu ambaye mtampata kupitia neno la Mungu. Kwa hivyo leo tunaenda kujifunza kuhusu namna ya kulitumia neno la Mungu. Kwa hivyo ningeomba tumshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, mfalme wa amani, ni usiku mwingine tena Jehova Shalom, tunasogea mbele zako Bwana Jumanne hii ya leo kwa sababu ya ukuu na uaminifu wako Jehova Shalom. Tazama Mungu wetu, ni wakati ambao tunaingia kwenye kipindi chetu cha kwenda kujifunza neno lako Bwana, namna ya kulitumia neno lako. Naomba rehema, uwepo wako na nguvu zako zikawe pamoja nasi Mfalme. Tuwezeshe kukujua, kukuelewa. Mwezeshe yule msikilizaji na mtazamaji ambaye ataenda kuangalia kipindi hiki, Mungu wa mbinguni, ili akaweze kukuelewa na kukujua zaidi. Neno hili likawe kifunguo, taa na mwangaza juu ya maisha yake. Na umwombea mtazamaji na wafunika kwa damu ya Yesu, wape neema na ustahimilifu wa kukusikia kupitia hili neno. Kwa jina kuu la Yesu muomba na kuamini, amina. Basi tunaenda kujifunza kuhusu namna ya kulitumia neno la Mungu. Lakini ningetaka ujiulize, umewahi kujiuliza we mwenyewe kwa nini siku zote vita ya wanajeshi ni vigumu, inakuanga ni ngumu? Vita ya wanajeshi huwa inakuanga ni ngumu. Ni vigumu sana wanajeshi wakati wanapigana vita inakuanga ngumu sana. Haijalishi watakuwa wamevaa mavazi gani ya kujikinga, ni silaha gani wanazo ama ni risasi gani, lakini bado vita huwa vinakuwa ni vigumu. Umewahi kujiuliza ni kwa nini vita za wanajeshi huwa zinakuanga ngumu sana, na wakati wako na silaha zote ambazo zinatakikana? Sasa sababu ni kwamba ni kwa sababu wale wanao kwenda kupambana nao wapo kama wao. Yaani wanajeshi wanaenda kupigana na wanajeshi wengine, na wale wanajeshi wengine nao wako kama hao wanajeshi wanaenda kupigana na wao. Na unakuta adui, wanajeshi wanaenda kupigana na adui, na yule adui ambaye wanajeshi wanaenda kupigana naye, huyu adui ako kama wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta wamepitia mafunzo kama hawa wanajeshi, wana manguo kama hawa wanajeshi, wana bunduki kama hawa wanajeshi, kama ni mafunzo ya kijeshi wanayo kama hawa wanajeshi. Kwa hivyo wakati wote wanajeshi wanaenda kwa vita lazima iwe ngumu, kwa sababu wale wanaenda kupigana na wao wamefanana na wao, wanakaa kama wao. Yaani ni hivi, wanajeshi wakienda kupigana vita na nchi nyingine, hiyo nchi ina wanajeshi nao wametrain. Wanajeshi wakienda kupigana na waasi wa kijeshi, hao wanajeshi wa waasi nao wamefanya nini? Nao wametrain. Ndio maana hiyo vita huwa inakuanga ni ngumu sana. Sijui kama ushajiuliza kitu kama hiyo. Kwa sababu unakuta wamevaa manguo kama wao, wametrain kama wao. Sasa kwa nini nimekuambia hivyo? Kwa sababu mara nyingi huwa tunapigana vita hatushindi. Na hujajua kwa nini unapigana vita mara nyingi ya ushindi zinakuwa ngumu sana kushinda hiyo vita. Katika ulimwengu wa kiroho tunapaswa tulitambue hilo.
Kwamba tupo vitani katika ulimwengu wa kiroho, tuko vitani na tunapaswa ama tunapambana na adui. Adui ambaye hayuko mikono mitupu. Tunapambana na adui ambaye pia naye ako na silaha. Tunapambana na adui ambaye pia naye anajua vita. Yaani sisi ni askari wa Kristo, lakini tunayepigana naye ni adui ambaye pia ni askari. Hata ni askari. Tunayepigana naye pia ni askari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna fasi nataka tuangalie kwenye kitabu cha Waefeso. Waefeso 6 mstari ule wa 11. Biblia inasema kwa maana inasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupigana hila za samahani, wacha nirudie. Kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Muweze kuzipinga hila za shetani. Maana yake ni kwamba shetani naye upande wa pili kashika silaha kama sisi. Angekuwa si askari kama sisi, shetani kama angekuwa si askari kama sisi, Biblia isingetuambia tushike ngao ama tushike silaha ya kwenda vitani. Biblia isingetuambia tubebe silaha. Biblia inatuambia tubebe silaha kwa sababu tunayepigana naye ni shetani na ni askari kama sisi. Ndio maana ukisoma maneno yanasema kwamba vaeni silaha, kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani. Kwa sababu shetani na yeye ni mwanajeshi kama wewe na mimi, especially wale ambao tumeokoka. Kwa hivyo shetani ni mwanajeshi vile mimi na wewe tuko mwanajeshi. Ndio maana Biblia inasema tubebe silaha tukapigane naye kwa sababu ni mwanajeshi. Kwa hivyo naye ana silaha zake, ni mwanajeshi na yeye. Ndio hapa maana unaona vita zinakuwa ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ufupi, katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kiroho wote tunafanana. Katika ulimwengu wa kiroho wote tunafanana kimuonekano. Shetani na mapepo yake pamoja na sisi wote tumevaa silaha. Sisi watu ambao tumeokoka, waombaji, prayer warriors, intercessor, tumebeba silaha, tumevaa magwanda ya vita. Na shetani na wafuasi wake naye amevaa magwanda ya vita. Ako na silaha kama sisi vile tulivyo na silaha. Kwa hivyo adui tunayepigana naye ana silaha kama vile sisi tuko na silaha. Ndio maana mara nyingi unakuta vita zetu zinakuwa na ugumu sana kuzishinda. Kwa hivyo ili tushinde lazima wewe, si rahisi. Ukizidi kusoma hiyo habari ya kwenye Waefeso utaona Biblia inasema pale Biblia inasema tukamate upanga wa Roho ambao ni neno la nani? La Mungu. Maana silaha ambayo Mungu anasema ni upanga wa kiroho ambao ni neno. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni nyundo inayovunja. Neno la Mungu ni moto ulao. Kwa hivyo anaposema tubebe silaha, maana yake tunalibeba neno la nani? La Mungu. Sasa jambo la muhimu kufahamu ni kuwa upanga huo huo, yani neno la Mungu. Sikiliza vizuri wale ambao mnaomba. Ndio maana Mungu alinipea nafasi nifundishe hiki kipindi kabla ya kulala. Ukiomba ujue unapigana na mtu ambaye anajua maombi. Yaani upanga huu ambao ni neno la Mungu ambao tuko nao sisi, ambao ni neno la Mungu. Silaha hiyo hiyo ambayo tunayo sisi ambayo ni neno la Mungu, pia na shetani anayo. Yaani shetani, yani sijui upanga huo huo tunaotumia kumkata shetani, ndio huo huo anatumia na yeye kutukata sisi tusipokuwa makini, ama tusipokuwa, Waswahili wanasema tusipokuwa watashi. Lile lile neno tunalompiga nalo shetani, hilo hilo neno ndio shetani anatupiga nalo. Ndio maana uliona wakati shetani alimchukua Yesu siku 40 kule jangwani, shetani alikuwa anatumia neno, na hakuna mahali shetani alikosea. Alitumia lile lile neno, lakini naye Yesu akamshinda na nini? Na neno. Kwa hivyo lile neno ambalo tunalitumia kama silaha ya kumpiga shetani, kama upanga wa kumkata shetani, hilo hilo ndilo neno shetani analitumia kutukata, kutuzuia, kutuwekea limit. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuambia kwamba Ni seme aje? Nasemaje? Ni sawa na mwanajeshi wa anga wakienda kupigana kwa nchi nyingine. Hiyo nchi pia na wanajeshi wa anga, ndege wanazotumia ndio hizo hizo na sisi tunatumia. Vifaru wanazotumia ndio hizo hizo sisi tunatumia. Wanatumia AK47 na wako na AK47, wako na G3 na wako na sisi tuko na G3, Karobosta na sisi na wao wako na karobosta, makombora na wako na makombora. Yaani shetani tunayepigana naye, silaha tunayoitumia sana sisi kumpiga shetani ni neno, maana tunamwambia shetani imeandikwa, na shetani anasema imeandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Utauliza, labda utaniuliza, pastor, ni wapi shetani amewahi kuwa na neno la Mungu na kulitumia hilo kumkata mtu au kumkata mtu wa Mungu? Najua hilo swali lazima kuna wale watakuwa nalo. Pastor, ni wapi shetani alishaitumia neno la Mungu kumkata mtu ama kumpiga mtu? Nataka nikupeleke kwenye maandiko hapa kidogo tu. Just one minute. Kwenye kitabu cha Luka 4 mstari ule wa 9. Biblia inasema Luka 4 mstari ule wa 9 mpaka kule ule mstari wa 13. Uone jinsi alivyolitumia kumshambulia Bwana kule jangwani. Luka 4:9 na 13. Ukisoma pale utaona namna ambavyo shetani alilitumia lile neno kumkata Yesu kule jangwani. Alitumia neno, imeandikwa, Bwana atakuagizia malaika ukijidondosha tu, ukijikwaa, Bwana atakuagizia malaika. Imeandikwa, kama ni mwana wa Mungu badilisha mawe yawe mkate ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utakuta ukisoma hiyo Luka 4:9-13 utaona mahali ambapo shetani alitumia neno kumkata Yesu kule jangwani. Hivyo wanajeshi wa kweli, mwanajeshi wa kweli aliye vitani, hatufurahii tu kubeba bunduki na mkuki na kuvaa zile magwanda za jeshi. Hatufurahii tu hiyo, kwa sababu anajua hata adui yake pia, mwanajeshi anajua hata adui yake pia anayo bunduki, anayo magwanda yake, na anajua asipokuwa makini anaweza kufa na silaha zake mkononi. Hivyo anachojiaminisha nacho ni mwanajeshi, ama mimi na wewe tunachojiaminisha nacho mbele ya adui ni ule utashi. Ule utashi ndio unatuaminisha. Tunajiaminisha kwa sababu ya ule utashi ulio ndani yetu. Sio kwa sababu ya magwanda, sio kwa sababu ya kuomba sana, sio kwa sababu ya kufunga sana. Ule utashi ulio ndani yetu. Sababu shetani tunafunga, shetani hata hali, shetani hakuli. Sasa ile tunatumia sisi, ile kitu tunamshinda na shetani ni ule utashi ulio ndani yetu. Utashi huo tunautumiaje? Utashi wa kulitumia neno, utashi wa kutumia maombi, utashi wa kutumia madhabahu ya Mungu. Hicho ndicho kitu ambacho kinatupatia neema ya kuweza kupigana na silaha zile za shetani. Sasa tunakuwa na utashi wa kuweza kupigana na zile silaha ambazo adui anatumia. Uwezo wa kukwepa, tunakuwa na uwezo wa kukwepa silaha. Vile unaona Goliathi alikuwa anapiga, anatuma zile mkuki, Daudi anakwepa. Naye Daudi anatupa mawe manne, lakini la tano Goliathi hakuweza kulikwepa, likamgonga akaenda mpaka chini. Tunakuwa na utashi wa kuzuia silaha zake, tunakuwa na utashi wa kukwepa silaha zake, tunakuwa na utashi wa kukinga zile silaha za adui. Na ushupavu, na kutokana na ushupavu kama ule wa Daudi, alikuwa na ushupavu usio wa kawaida wa kuweza kupambana na Goliathi. Kwa hiyo ndio atakavyomshinda adui, mwanajeshi ndivyo atakavyomshinda adui. Anakuwa na utashi fulani wa kutumia, anajua huyu jamaa akirusha hivi ninaweza fanya hivi, nikakwepa hiyo panga, nikakwepa hiyo risasi. Alafu naye mwanajeshi anakuwa na ujanja wa kuweza kupigana na yule adui. Na si katika ulimwengu wa kiroho tunajua kwamba tukiomba, mfano kama saa hii ni saa 5, tukiomba saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 5, unaona maombi hayajibiwi.
Tunakuwa na mbinu nyingine, tunaamka saa 6. Tukiona saa 6 iwezekani, tunaamka saa 7. Tukiona saa 7 na saa 6 iweze, tunaamka saa 8, saa 9 na saa 10. Tukiona pia hiyo imeleta shida, tunaenda maombi ya mkesha. Tukiona mkesha imeleta shida, tunaendelea mwisho. Sasa una fast na unakuwa mlimani, unajinyima kila kitu, unakuwa mlimani. Kwa hivyo tunakuwa na utashi wa kukinga silaha za adui, tunakuwa na utashi wa kukwepa silaha zake. Hiyo ndio mbinu ya kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta ukilala na ukisema tayari nina bunduki ya maombi, ulale so, leo nina bunduki ya maombi, nina bunduki ya kuworship, nina bunduki ya kufunga. My friend, tayari adui anakumaliza. Anakuja anakunyang'anya silaha, anakunyang'anya risasi za kiroho ambazo ndio risasi zetu, ni yale maneno tunatamka ndio risasi. Kwa hivyo yale maneno unatamka yana nguvu sana. Ndio maana Sunday tunafundisha kuhusu watu kujitoa kwenye maneno, yale maneno ambayo watu wamezungumza. Sunday tuko na hii ibada, tunaenda kufuta maneno ambayo ulijitamkia yakakufunga. Kwa hivyo yale wakati tunaomba, yale maneno tunaomba ni risasi zinaenda. Sasa ukilala zile risasi hazitoki, adui anakuja na kunyang'anya hizo risasi na anabeba bunduki na anaenda nayo. Sasa tunashinda kwa sababu ya utashi wa kuweza kukwepa silaha za adui ama zile mbinu adui anatumia. Jambo lingine, tusifurahi tu kulikariri neno. Tusifurahi tu kulikariri. Kuna watu wanalikariri tu neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio bunduki, neno la Mungu ndio karobosta, neno la Mungu ndio atomic bomb. Neno la Mungu katika vita zetu za kiroho, neno la Mungu ni atomic bomb. Sasa tusifurahi tu kulikariri neno, bali tufurahi uwezo wa kulichambua vyema. Tufurahi uwezo wa kulichambua. Lazima uwe na neema ya kulichambua neno la Mungu. Kama alivyokuwa Bwana Yesu, alimshinda shetani kwa sababu ya nini? Ya neno. Alimwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Haleluya. Maanake ukijua kulikariri neno, ukijua kulikariri neno la Mungu, kwanza hutafuata upepo, utakuwa bendera ya kufuata upepo, utakuwa unasimama, hautaingia kwenye mafundisho ya upotofu. Ukijua kulikariri neno la Mungu, utakuwa na nguvu ya kuomba. Niliwafundisha kwamba ukiomba kama hauna neno la kumwambia shetani, maombi yako hayana nguvu. Ndio maana kila unapolala, ukienda kwenye yale maombi unaomba, hakikisha maombi yako yana neno. Kuna neno utatamka. Unasema imeandikwa. Kama ni vitu unatangaza vitu, unasema shetani imeandikwa. Sitakufa bali nitaishi. Shetani imeandikwa, hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume changu itakayofanikiwa. Na unasoma yale maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni upanga ukatao, unakata pande hii na pande hii. Lina makali pande zote. Kama msemeno. Maana yake pia adui yako akilishika anaweza akakudhuru. Adui yako akilishika hilo, akishika hilo neno anaweza akakudhuru nalo. Maana yake ni hivi, shetani alitumia silaha ile ile ambayo Kristo alimpiga nayo, ambayo ni neno la Mungu. Kwa hivyo kama Yesu angesubaa ama wewe ukisubaa, hilo neno ndilo shetani atalitumia kukupiga. Maana ataleta kifungu kimoja tu atakupiga nacho na utasimama kwenye kile kifungu amekupiga nacho. Sasa ili tuweze kumshinda shetani, lazima tuwe na kulijua na kulifahamu kwa undani neno la Mungu lina nguvu kiasi gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ukilala, adui mfano adui amekuja akakunyang'anya silaha. Kinachoendelea nini? Adui anatumia hiyo silaha kukumaliza nayo. Wakati Goliathi ameanguka, Daudi nini alifanya? Alifika haraka akasimama juu ya upanga, akachomoa upanga wake na akakata shingo. Kwa hivyo ile ile silaha ndio ilimmaliza nani? Ndio ilimkata Goliathi shingo. Silaha ile upanga wa Goliathi, kuna upanga ulikuwa kwa Goliathi yake, ndio Daudi alichomoa tu na akamkata shingo. Na tuseme hivi, kama tulivyotangulia kusema kwamba kuwa shetani na mapepo yake ni wanajeshi kama sisi, yamevaa ma combat ama zile magwanda ya kijeshi, na anayo uwezo mzuri tu wa kutumia silaha. Shetani ana uwezo mzuri wa kutumia silaha vizuri sana, kwa sababu Silaha zake, Biblia inasema malaika wa giza huja kama malaika wa nuru. Kwa hivyo atakuja amejificha kama malaika wa nuru, lakini ni shetani. Na hivyo ni ushupavu wetu na ustahi wetu ndio utakao utuwezesha kushinda vita ama kupigana na shetani. Sasa utajiuliza ni wapi Biblia inasema kwamba mapepo ni majeshi? Unajua watu hawaelewi. Yesu wakati alienda kwa yule jamaa alikuwa makaburini, amefungwa na nyororo kwa makaburi sijui miaka mingapi. Yesu alipomuuliza akasema sisi ni jeshi, region, kwamba ilikuwa ni jeshi, ni jeshi la mapepo. Haya mafundisho ukiyajua utakuwa unasoma Biblia na unaomba unalala kama katoto kadogo. Kwa hivyo ni vizuri, ndio maana Mungu amenipa neema ya kufundisha hili jambo. Kuna watu wanaombanga tu, na mtu unaomba na unalala, haujasoma neno. Unaamka unaomba asubuhi, haujasoma neno. Maombi yako hayana nguvu kwa sababu kuna silaha hujaitumia, inaitwa atomic bomb, ambayo ni neno la Mungu, lina nguvu, ni linakata pande zote mbili. Na wale mnanitazama, kama una swali unaweza ukauliza hapo kwa comment, naweza nikakujibu. Kama una swali la kuuliza unaweza ukauliza. Nimeona my son Vincent Ondieki, Mungu akubariki sana, na ile neno likawa la baraka kwako katika jina la Yesu. Ninataka tusome kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso 6 mstari wa 11. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani. Namba 12 hatukusoma, inasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu. Nielewe hapo ndio point yangu iko. Kushindana kwetu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi, unasikia? Juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unanielewa sasa? Unaweza sema pastor, ni wapi Biblia imesema mapepo ni wanajeshi? Mapepo ni majeshi, ni majeshi ya kiroho. Ndio maana pale anasema Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amen. Sasa ujue wakati unaomba usiku ukilala, unapigana na jeshi, unapigana na grupu ya jeshi, ni jeshi kubwa ambalo unapigana nalo. Hebu jiulize, hebu tujiulize sisi wote, ama tujiulize ama ujiulize, kwa nini Biblia haijatumia neno hapa umati? Kwa nini Biblia haijatumia umati wa mapepo wabaya? Kwa nini haijatumia umati wa mapepo? Imesema jeshi la mapepo wabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Badala yake Biblia haijatumia umati, badala yake ametumia, inasema badala yake ametumia, inasema imetumia neno jeshi. Maana yake ni nini? Ni kwamba maroho nayo yamevaa silaha na magwanda, makombat yapo vitani kupambana. Kuna wakati Yesu aliwaambia wanafunzi wake simu, akamwambia nimeona simba akishuka kutoka juu, amepanua mdomo kuja kumeza, lakini nimekuombea. Wale wanajeshi wa mapepo tunaopigana nao si watu wa kawaida. Wanajua mbinu zote tunazozijua, wanajua kila risasi tunayojua wanaijua, kila bunduki tunayotumia wanaijua, kila upanga tunaotumia wanaujua. Ndio maana shetani aliweza kusimama mbele ya Kristo ili aweze kumshinda, lakini akakuta sasa anashindana na mwenye neno, anashindana na mkuu wa dunia nzima. Sasa tunaweza kusoma tena andiko lingine ambalo linazungumzia majeshi ya mapepo wabaya, kwa sababu ni vizuri unielewe vizuri. Kwenye kidogo tu kwenye kile kitabu cha Luka chapter 8 verse 30. Kitabu cha Luka 8 mstari wa 30. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Hii ndio nilikuwa nasema ya makaburini. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Akasema jina langu Jeshi. Yesu anamuuliza, je, ni yule jamaa alikuwa pale makaburini? Unaenda kusoma tu pale juu utaelewa.
Jina lako nani? Yule jamaa akasema jina langu ni jeshi. Maanake region walikuwa ni kikundi cha mapepo, lakini wanajeshi. Kwani wakusema sisi ni nitatumia. Kwa nini wakusema sisi ni maroho, tumeingia tu ni kikundi cha maroho? Ilisema sisi ni jeshi. Sema Yesu akamuuliza, je, jina lako nani? Akasema jina langu ni jeshi. Kwa sababu si alikuwa anaongea, ni yule mkuu wa majeshi aliyekuwa ndani yake. Maana alikuwa ni mtu ambaye, unakumbuka Yesu aliwaruhusu wakaenda wakaingia mapepo, ilikuwa ni jeshi kubwa, mapepo manguruwe zikakufa nyingi sana. Kwa nini alipoulizwa majina yao hayakuweza kujibu kusema jina letu ni umati? Kwa nini wakati waliulizwa kusema jina letu ni umati? Jina letu ni umati wa mapepo, jina letu ni umati wa maroho. Badala yake wanasemaje? Badala yake wanasema sisi ni jeshi. Sasa hivi nakuonyesha kuwa yapo vitani, ni majeshi yako vitani, yameshika silaha. Na sisi wa Kristo tunapaswa kusimama, na sisi wa Kristo tunapaswa kusimama, tushike hali ya juu, tuwe hali ya juu katika kutumia silaha zetu. Lazima silaha zile tunazitumia ziwe hali ya juu sana. Tunakuwa hali ya juu namna gani? One, ni kujitakasa. Kujitakasa. Ukijua kujitakasa alafu uwe na hizo silaha utajua kuzitumia. Na jambo lingine, huwezi kutumia silaha ambayo haujawahi kuitrain. Unakuta mtu anashika Biblia, anazunguka nayo kwa nyumba, anaomba, anasema shetani shindwa, shindwa pepo, shindwe. Huwezi tumia Biblia kupigana na adui na hujui kilichoandikwa ndani ya Biblia nini. Haujajua risasi zenye ziko hapo ndani. Bunduki unao lakini hujui risasi zake zinatokaje. Ndio maana watoto wa Skewa waliraruliwa manguo. Yesu akawaambia mambo mengine haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Wanafunzi wake akamwambia mambo mengine haiwezekani pasipo kufunga. Na wanafunzi walitoa mapepo wengi sana. Lakini kuna sehemu walienda wakaomba mapepo ikakataa. Yesu akamwambia vitu zingine bwana, nyinyi hamjajua. Vitu zingine haziwezekani pasipo kufunga na kuomba. Sasa mtu wa Mungu, hatuna budi kuingia ndani sana, kuingia ndani sana katika kujifunza neno la Mungu. Lazima tuingie ndani sana katika kujifunza neno la Mungu na kuweza kulitumia. Lazima tuingie ndani sana na kuweza kujifunza na kupata ufunuo juu ya neno la Mungu ili tujue namna ya kulitumia. Utaangalia Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa mfano mzuri sana. Shetani alikuja na neno, lakini Bwana Yesu alikuwa na neno zaidi ya lile. Yaani shetani alikuja na neno, lakini Bwana Yesu alikuwa na neno zaidi ya lile. Sio kama unanielewa. Hivyo shetani alipomtupia ule upanga wa neno, Bwana Yesu aliukinga na kumkata na utashi. Yaani shetani alitumia neno imeandikwa, na Yesu akatumia neno imeandikwa. Kwa hivyo manake alimdefend shetani kwa neno imeandikwa. Yesu imeandikwa, na Yesu akamwambia yes imeandikwa, kwa utashi, kwa ufafanuzi zaidi, kwa kuelewa zaidi. Ndio maana unaona Biblia inasema baada shetani akamwacha Yesu kwa muda. Shetani akamwacha Yesu kwa muda, akaenda, maana alishindwa. Yesu alitumia zile silaha vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Usije ukaomba tu, naomba Baba katika jina la Yesu, naomba unilinde usiku wa leo, napigana na mapepo wachafu na tumia silaha neno lako. Imeandikwa kitabu kipi? Imeandikwa kwenye kitabu kipi? Okay, unajua maana hilo neno? Lazima ulijue neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani alipotupia ule Bwana Yesu ule upanga, utamwona Bwana Yesu kwenye ile neno alimshinda kwa hilo neno. Alimshinda. Sasa unakuta mara nyingi tu hamtumshindi kwa sababu hatuna utashi wa kumtupia lile neno. Hatuna. Hivyo hivyo katika maisha na katika wokovu tuna vitu vingi sana kwenye maisha na kwenye wokovu ambavyo shetani anatuteza navyo. Nielewe vizuri. Kwenye maisha tuna vitu vingi sana. Nielewe vizuri. Kwenye maisha kwenye maisha ya kimwili na maisha ya kiroho tuna vitu vingi sana ambavyo shetani anatutesa navyo. Kwa sababu tu hatuhitaji jinsi ya hatujui, anatutesa kwa sababu hatujui jinsi ya kuvitumia. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa.
Anatutesa na hizo vitu kwa sababu hatujui jinsi ya kuvitumia. Swali, kwa nini watu wakienda kwa waganga wakipewa hizo dawa hawakoseangi masharti? Akiambiwa atoe nguo aende kwenye makutano ya barabara wale watu wanapita usiku saa 8 utamkuta hapo. Wewe utaweza enda hapo usiku saa 8 utoe viatu ukanyange hapo useme unaua hizo nguvu za shetani? Huwezi, wewe ni muoga. Lakini mchawi ataenda kwa sababu anataka kupambana na wewe. Sasa tuna vitu vingi tuko navyo kwenye maisha, katika wokovu kwa watu wameokoka peke yake, si watu wa mataifa, watu wenye wameokoka. Kuna vitu vingi sana tunavyo, lakini hatujui kuvitumia, na ndio maana shetani anavitumia kututesa. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema ukitaka kuuliza niulize tu swali hapo nitakujibu. Ninaona my daughter, namuita my daughter, ni my wife lakini my daughter, maana tukiwa kwa madhabahu ni my daughter, Christine Bahati, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana na kubariki mama. Ninaona mama yetu Doreen Kawera anafuatilia, Mungu akubariki sana. Ukiwa na swali pale uliza, nitakusaidia kwa sababu ni vizuri ujue mbinu ya kuomba. Sasa tuna vitu wale watu ambao tumeokoka tuna vitu vingi sana tunavyo kiroho, lakini hatujui kuvitumia, ambavyo shetani anatutesa navyo kwa sababu hatujui kuvitumia. Kulitumia neno la Mungu vizuri hatujui. Hatuna utashi wala ushupavu. Hatuna utashi wala ushupavu wala uzoefu. Hatuna uzoefu wa neno la Mungu. Wacha nitumie hilo neno moja. Hatuna uzoefu wa neno la Mungu. Shetani ana uzoefu na neno la Mungu. Analijua mwanzo mpaka mwisho. Anajua A to Z. Anajua kila point. Ndio maana aliweza kusimama. Imagine shetani anasimama na Mungu mwenyewe. Maana Yesu ni Mungu, anasimama na muuliza, imeandikwa? Jirushe. Maana imeandikwa malaika wataagizwa, malaika wa kupokea. Na ni kweli imeandikwa, lakini naye Yesu akamwambiaje? Imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani akajua hapa huyu jamaa ana upanga kama wangu, lakini upanga wake kama ameunoa sana, ameusharpen sana. Ameusharpen sana. Unajua unaweza kuwa na Biblia na shetani akatumia hiyo Biblia kukupiga. Kivipi nasema? Nikupe mfano mmoja. Kuna watu walipewa kazi wakate miti. Mmoja kate upande huu na mmoja kate upande huu. Wote wakapewa shoka. Yule mmoja akachukua shoka na akaendelea kukata. Yule mwingine akachukua chakula akakula, akachukua maji akastarehe, akachukua ile kitu ya kusharpen, akasharpen vizuri shoka lake. Hakuwa na haraka, akasharpen likakuwa kali. Yule mwenzake alianza kitambo, lakini yule aliyesharpen shoka alipoenda dakika 2 ashakata miti. Yule mwingine bado anang'ang'ana. Kwa nini na shoka ni moja na miti ni zinafanana? Kwa sababu huyu wa kwanza, huyu wa pili alijua kutumia silaha yake. Tumeokoka, hatujui, hatuna uzoefu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna uzoefu wa neno la Mungu. Ukiwa na uzoefu wa neno la Mungu, wakati unaingia kwenye maombi usiku kama sasa hivi, unaomba na unatumia neno. Unaomba na unatumia neno. Ukiamka asubuhi kwenye yale maombi ya asubuhi tunaomba saa 10. Unaomba na unatumia neno. Bwana, ni asubuhi, neno lako linasema utaibariki kazi ya mikono yangu. Unaona? Kwa sababu una uzoefu wa neno. Ukiomba bila uzoefu wa neno, maombi yako hayana utashi, maombi yako hayana impact kwa adui. Bwana Yesu apewe sifa. Neno tunalo, lakini jinsi ya kulitumia ndipo tunashindwa. Neno tunalo, ndio tuna neno, lakini namna ya kulitumia hatujui. Una silaha, una risasi, una bunduki, una upanga, lakini namna ya kuutumia huo upanga haujui. Ndio maana mtu analala, unasema umeokoka, unalala usiku unaomba na unanyongwa. Nilisema hivi, ikiwa wewe ni Mkristo na umeokoka kweli na unakaa katika njia za Mungu na unalala usiku unanyongwa, jiite kwa mkutano. Jiite kwa mkutano, kuna shida mahali. Huwezi niambia una uzoefu wa neno la Mungu, una silaha upanga, umejiprepare vizuri, una utashi na una uzoefu, halafu ukilala usiku shetani akuataki na upanga. No, haiwezekani. Wewe ndio unafaa kumwataki. Na hata akiingia kwa anga zako, maandiko yanasema tukiwa tumelala, tumelindwa, tumewekewa ulinzi wa moto na farasi wa moto na malaika wametuzingira. Halafu shetani ataingilia wapi? Ni nini kinasababisha? Hatuna mbinu, hatuna experience ya kutumia lile neno la Mungu ambayo ndio upanga. Hivyo adui shetani Analitumia hilo hilo kutumaliza. Kuna msemo natumianga nasemanga, shetani mara nyingi ni mtata. Ukienda mara nyingi kuomba, anakuanga na mashtaka. Shetani, watu wanasema shetani muongo. Shetani si muongo, shetani ni mdanganyifu. Shetani hajai kuwa muongo, bali ni mdanganyifu. Mashtaka yote shetani anaenda nayo mbele za Mungu yanakuanga ya ukweli. Akienda mbele za Mungu amwambie Mungu, mtu unataka kumbariki na amkangi usiku aombe na amelala bila kuomba, utambariki? Je, hapo shetani amedanganya? Asubuhi unaenda kazini, unaombea kazi yako, shetani anaenda kwa Mungu anamuuliza Mungu, utambariki mtu na wakati alitoka kwa nyumba hakukushukuru, na hata jana akirudi jioni hakukushukuru. Shetani hapo amedanganya. Shetani hajaidanganya. Shetani si muongo. Hajiongea uongo shetani. Yaani shetani ile kitu ni mdanganyifu, anakuconfuse. Shetani anajua kuconfuse, utoke tu kwa line ndio akuzuilie. Sasa nataka tuangalie ni kwa namna gani tunaweza kulitumia neno la Mungu vizuri ili kushinda hizo hila za shetani. Ni kwa namna gani tunaweza litumia neno la Mungu vizuri ili kushinda hila za shetani? Ni kwa kujifunza kwa bidii neno la Mungu. Ni kwa kujifunza kwa bidii neno la Mungu. Narudia tena, ni kwa kujifunza kwa bidii neno la Mungu na kulisoma na tumie hivi, na si kulisoma tu. Ipo tofauti kubwa sana, kuna tofauti kubwa sana ya kulisoma na kujifunza neno. Kusoma tu unasoma kama storybook, storytellers. Halafu kuna kujifunza. Mimi nazungumza kuhusu kujifunza neno la Mungu. Tuseme mtoto wa darasa la kwanza aliyejifunza kusoma leo ukimpa kitabu cha biolojia juu amejua kusoma, anaweza akasoma. Ama kitabu cha kidato cha sita anaweza soma juu mtoto ni wa grade 1, hawezi akasoma. Sijui kama unanielewa sasa. Unaweza ukasoma unaweza tuseme ukakisoma kitabu cha neno la Mungu na kisikusaidie, unakisoma tu kama novel na hakitakusaidia, unasema umesoma neno. Sizungumzi habari ya kusoma neno namna hiyo. Sijui nitakueleweshaje. Unajifunza. Kuna tofauti wa kusoma na kujifunza. Unajifunza neno la Mungu linatendaje kazi. Unajifunza neno la Mungu limebebaje majibu juu ya maombi yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna kujifunza neno la Mungu na kuna kusoma neno la Mungu. Na watu wengi wako kwa kusoma neno la Mungu, hawako kwa kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wako kwa kusoma neno la Mungu, hawako kwa kujifunza neno la Mungu. Sasa na sisi kama vile mtoto wako shule tunapaswa kusoma Biblia. Hatupaswi kusoma Biblia tu peke yake, bali tunapaswa kusoma na kujifunza. Kusoma na kujifunza. Maana yake tunakaa chini tunasoma kitabu kimoja na kukitafakari. Unasoma vile tumesoma Waefeso. Unakisoma hicho kitabu alafu unatafakari. Hicho kitabu kimoja tu ama fasi moja, mstari mmoja unasoma alafu unatafakari. Na kwenda kutafuta zaidi huko na huko, unaenda unatafuta ile neno lilikuwa linaniambia nini. Hii fasi ilikuwa inanifundisha kuhusu nini? Unaenda unatafuta ni neno lilikuwa linanielekeza mimi kufanya nini, napaswa kufanya nini. Sasa unaenda kutafuta hicho ulichoelezwa ili unaenda kutafuta maarifa juu ya hicho kitu. Unaenda kutafuta Mungu. Biblia inasema ombeni kwa bidii. Unatafuta maarifa ya namna gani naweza omba kwa bidii. Unatafuta maarifa kwa waliokutangulia kiroho. Na hivi Biblia inasemaje hapa? Nimeambiwa nisome kwa bidii. Mtu anafanyaje? Kama yule alikuwa kwa gari, wakati Filipo aliambiwa aende kwa gari, akakuta anasoma Isaia, kitabu cha Isaia. Akamuuliza Filipo, ili neno vile huyu jamaa anaelezea Isaia anaelezea ni kweli? Akamwambia ni kweli. Akamwambia basi, si uniteremshe hapa niende nibatizwe. Sasa alitafuta maarifa, alipata maarifa kwa nani? Kwa Filipo. Maarifa juu ya hicho kitu, ukipata maarifa juu ya hicho kitu kimeandikwa kwenye neno, utaweza kupigana na adui. Sasa jambo lingine ambalo watu wanafanya ni Unasoma mstari mmoja tu na unaishia hapo. Ukisoma mstari mmoja na pasipo kuelewa kiini cha huo mstari kutoka juu, huu mstari usisome tu Biblia hapa chini, anza juu ina mpaka mwisho. Hapa ukisoma hapa katikati hautajua. Mfano nimesoma verse 1, verse 10, sikujua verse 1 inamaanisha nini. Anza juu ukiteremka, ndio ukija kufika hapa chini utajua maana yake kutoka 1 mpaka 10. Mtu anaposti kafasi kamoja tu hapa chini na anasoma anasema amesoma Biblia. Hapana. Nita Thursday Mungu akisaidia nitakufundisha njia nyepesi ya kusoma Biblia. Thursday nitakufundisha njia nzuri ya kusoma Biblia na hautang'ang'ana kusoma Biblia. Sasa ni Mungu atusaidie sana na kuzidi kutujaza Roho wake Mtakatifu ili tuweze kulitumia vyema neno lake. Nataka tuangalie kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Second Timothy chapter 2 verse 15. Second Timothy chapter 2 verse 15. Biblia inasema jitahidini kujionyesha kuwa jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Unaona? Bwana tubariki sana. Narudia tena nafasi. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Bwana apewe sifa. Sasa ukilijua kulitumia neno la Mungu litakupea mafunuo mapana ya kukusaidia namna ya kuomba. Ukiona Mungu ananipea neema hii ya kukuletea mafundisho, maanake maombi yako yanazuiliwa na hayajibiwi kwa sababu kuna kitu hujakijua. Hujapata kujua upana wa neno la Mungu, hujapata kujua uelewa wa neno la Mungu, haujakifanyia searching kile ambacho unakisoma kwenye Biblia. Usiwe una kosti kafasi hapo chini unasoma tu. Anza kama ni Zaburi 1:1, anzia hapo ukiendanga hivyo, ukiendanga namna hiyo. Ukienda Zaburi 4, anzia 4:1 inasema nini? Alafu ukishasikia kuna mahali imeleta utashi, rudi 3, ujue kutoka 3 mpaka hadi afike 4 alikuwa anasema nini. Ukienda ufike 6, umefungua 6 ama 8, ukifungua 8 ukiona hujapata jibu rudi 7, ujue kwenye 7 alikuwa anasema nini, utapata jibu. In fact, kusoma neno la Mungu, kuna Biblia zina tafsiri nzuri sana, zimeandikwa tafsiri ya neno la Mungu, zimeandikwa neno alafu zimekutafsiria maana yake, alafu zimekuandikia na vipengele namna, zimekuandikia kwenye vitabu zingine. Unakuta labda unasoma Mathayo, inakuandikia kwenye Yohana na Luka, utapata the same same message na imetafsiriwa the same, lakini kwa njia tofauti. Mtu wa Mungu, jifunze kusoma neno la Mungu kabla ya kulala, ama baada ya kusoma kuomba, ama kabla ya kuomba. Jifunze kusoma neno la Mungu na ujifunze neno la Mungu. Usisome tu, jifunze kusoma na kujifunza. Unasoma neno la Mungu na unajifunza kile umekosi. Hata hiyo fasi moja yenye umesoma tu kuanzia Mathayo 1 mstari wa kwanza na mpaka wa 5, soma tu hizo, urudie hata kama siku tatu mpaka uelewe. Usiende fasi nyingine kama hujajua maana yake. Ukishajua maana yake enda. Mtoto hawezi toka grade 1 akaenda grade 2 kama hajajua, hajamalizana na grade 1. Ukishatoka grade 1 anaenda grade 2. Na neno la Mungu liko namna hiyo. Viwango vya kiroho viko tofauti. Kuna viwango vya kiroho. Kuna viwango, unatoka kiwango unaenda kiwango, kutoka kiwango unaenda kiwango. Naamini mpaka hapo umenielewa. Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema. Ningetaka tukamshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho haya, na naamini ya kwamba utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, Muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mafundisho ya neno hili la usiku wa leo. Asante kwa wema na ukuu na uaminifu wako. Asante kwa baraka ambazo umetupa za kujifunza neno hili Bwana. Neno lako limetuambia kwamba tujifunze namna ya kulitumia neno lako. Neno lako ni silaha hatari sana, na hii silaha pia Shetani anaitumia na adui anaitumia, lakini kupitia mafundisho ya neno lako au usiku wa leo, naamini kila mmoja ambaye anaenda kuingia kwenye maombi usiku wa leo kupitia mafundisho haya atajua namna ya kulijifunza neno lako, maana neno lako ndio silaha yetu ya kupigana na adui. Tunaopigana nao ni wanajeshi kama sisi, tunaopigana nao wanaelewa Biblia kama sisi, na neno lako limetufundisha tupate ule utashi wa kuweza kulitumia neno lako na kuweza kupata mafundisho zaidi kupitia ile neno, ili tuweze kulitumia kama silaha kupigana na adui. Baba yangu na Mungu wa mbinguni, nakushukuru, nasema ni asante kwa hii nafasi umetupatia tujifunze neno hili, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Basi ningetaka nikuombee unapoenda kuingia kwa maombi, na usilale bila kuomba na usilale bila kusoma neno la Mungu. Nataka nikuombee, amini pamoja na mimi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wetu, mtazamaji ambaye ananitazama na anayefuatilia kipindi hiki, na yule atakayekuja baadaye ama kesho mchana apatane na mafundisho. Baba wa mbinguni, naomba mafundisho yakawe kama kifunguo kwenye maisha yake ya kiroho na maisha yake ya kimwili katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wanalala wanaomba lakini hawasomi neno, wanaamka asubuhi wanaomba hawasomi neno, wengine hata wanafunga muda mrefu na hawasomi neno. Kumbe majibu ya maombi yetu iko kwa neno, na adui tunayepigana naye analijua neno, silaha anaitumia ndio tunaitumia. Asante kwa sababu umetufundisha namna ya kuweza kujifunza neno lako na kulitumia kama silaha. Ninamkabidhi mtazamaji huyu mikononi mwako anayetufuatilia. Mungu wa mbinguni, wabariki, mfalme wa amani. Asante kwa sababu ya wale umewawezesha kuweza kunifuatilia mpaka sasa, mtumishi wako Vincent, mtumishi wako Christine, mtumishi wako Kawera na wengine ambao watafuata kipindi hiki. My Father, neema yako ikawatoshe usiku wale, wafunike kwa damu yako Yesu. Neema yako iwabebe, neema yako mfalme wa amani iwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Asante kwa sababu najua Bwana utatenda, utajipatia sifa na utukufu. Usiku wa leo ukawa ni usiku wa baraka na usiku wa ushindi na neema. Bwana, tukikutana asubuhi saa 10 kwenye maombi ya shukurani, sifa na utukufu zikurudie kwa jina takatifu la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Shalom, shalom. Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema, na neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako. Ningetaka nikujulisha ya kwamba maombi haya tunaendelea nayo, na naamini ya kwamba Mungu atakusaidia na hautakuwa mtu wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu ambacho Mungu atakifanya juu ya maisha yako na hakitakuwa cha kawaida. Kuna neema Mungu ataiweka juu yako na haitakuwa neema ya kawaida. Kwa hivyo kuna mambo nitakuwa nafundisha kila wakati, kuna vitu nitakuwa nafundisha kila siku, na naomba Mungu uniombee, Mungu anipe neema ya kufundisha hili somo na masomo mengine kila siku. Nimejitoa kama sadaka hii, ikiwa sitakuwa safari, ikiwa sitakuwa na shughuli yote, nitakuwa kila siku kwa mapenzi ya Mungu saa 5 mpaka Sunday after ibada nitakuwa nakuja saa 5. Baada ya ibada nakuja saa 5 usiku tunashare ile neno, na naamini ya kwamba kabisa utabarikiwa katika jina la Yesu. Na kila asubuhi saa 11, saa 10 asubuhi nitakuwa na maombi. Na asubuhi ya kesho kwa mapenzi ya Mungu nitakufundisha namna ya kuinenea siku yako. Nitakufundisha maombi namna ya kuinenea siku yako ili ikawe ni siku ya baraka. Na naamini ya kwamba utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Sijui kama kuna mtu ako na swali anaweza akauliza. Kuna mtu yoyote ako na swali pale anaweza akauliza, labda unaweza ukaniuliza. Kama ni private, kuna namba zinapita kwa screen yako ya simu, unaweza ukani SMS, uka SMS kwa hiyo namba ukaniuliza swali ambalo ungetaka kuniuliza, na itakuwa ni jambo la baraka sana. Ama ukapiga hiyo namba pia, ukiipiga tu ni aidha nitapokea ama nitapata missed call na nitakupigia, utanielezea tatizo lako nini. Una jambo tungetaka tuombe, kuna mahali ambapo unasikia uko chini kimaombi, kuna namba hiyo unaweza ukanitest 0727 99 87 43. Unaweza ukanipigia ama ukaingia pale kwa Messenger ukani SMS, na itakuwa ni jambo la baraka sana. Mungu wa mbinguni akulinde na akutunze. Ingia hapo, share, comment, like, na itakuwa baraka. Unaweza ukashare na mtu mwingine, unaweza ukamtumia your friend na ikamsaidia. Pia haya mafundisho utapata pale TikTok, Hapo TikTok andika APOSTLE MATHIAS utaipata pale. Kwa Facebook, mimi kwa TikTok na kwa YouTube. YouTube pale andika Mount Zion Evangelical Church Kaloleni Nairobi, alafu ikishakuletea kuna mahali itakuletea kadoti ka yellow, ukiclick pale itakupeleka kwa APOSTLE MATHIAS, utapata mafundisho pale. Mungu akubariki sana na uwe na usiku mwema in Jesus name, amen.